Inatokea katika iman juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tafrit, ifrat na tafrit. Kif? Wako baadhi ya watu ambao wakamtoa Mtume alayhi salatu wasalam katika ile daira aliyomweka Allah jalla jalalu, nabiyun mursal, abdullah wa rasuluhu, ni mja wa Allah subhanahu na mjumbe wake, ni nabii aliyetumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, uhiya ilayhi. Hapo ndio manzila aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala aliyomweka mjumbe wake Mtume alayhi salatu wasalam. Baadhi الناس la yarda bihadha, hakubali hilo, ni mpaka amtoe mtume pale alipowekwa katika hii manzila, ampeleke manzila nyingine ya juu kabisa, amfikishe mpaka karibu na uluhia. Adai juu ya mtume alayhi salam mambo ambayo mtume alikuwa hana uwezo nao, bi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yadhurru wa yanfa' wa ya'lamu al-ghaib wa kadha wa kadha wa kadha, ma lam yukhbirna Allah subhanahu wa ta'ala bidhalika. Qul la amliku li nafsi naf'an wala dharran illa ma sha Allah. Qul la amliku li nafsi darran wala naf'an. Wengine upande wa pili minan nas wakaingia katika tafrit, wakamtoa mtume alayhi salatu wasalam katika manzila ya al-ubudiyya na manzila ya risala, wakamwangusha chini mtume alayhi salatu wasalam. Waliodai kwamba alikuwa ni mwanadamu tu kawaida na hakuna cha wahi na kadha na kadha na kadha, hadha tafrit adhim wa huwa kufr billahi azza wa jalla, wala shaka anna dhalika ridda. Kwa hivyo huu ni mfano katika i'tiqad kwamba iktisad katika kumwamini mtume alayhi salatu wasalam, an ya'tadila almuslim, an yatawassata almuslimu fi imanihi bin nabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba muislamu imani yake juu ya mtume alayhi salatu wasalam iwe kati na kati,